Na ni dirisha la usajili limefunguliwa sasa, mtazamaji, lakini pia tunakwenda kuangalia wachezaji. Wekundu Msimbazi Simba linatajwa sana jina la Joshua Mutale. Na inasemekana
Hapo hapo sio linatajwa. Kuna kiongozi mmoja alitumwa kwenda Zambia kwa ajili ya wachezaji wawili, kiungo wa chini jina anaitwa Miguel, hachezi Afrika lakini yuko kwenye timu ya taifa ya Zambia.
yupo Zambia, ndio Joshua Mutale
Kiungo wa chini, jezi yake nambari 5 mgongoni. Ukirejea mechi ya Taifa Stars na Zambia utamuona vizuri huyo kiungo, anakata sana umeme, lakini bei yake inaweza ikawa ni kikwazo na wasiwasi kwenye hilo.
Kiungo wa chini Aucho akasome.
Lakini Joshua Mutale
Kwa hiyo au kidogo kwanza hapo, huyu Miguel anakata umeme, unaweza kuniambia kwamba sasa Aucho
kwanza ni kijana mdogo, ni kijana mdogo, ni kijana mdogo ambaye ana uwezo wa kufanya kila kitu ambacho kiungo wa chini anaweza kukifanya.
Ndio
Na moja kati ya weakness za Simba ni kiungo wa chini. Hawajai kumpata typical defensive midfielder.
watu wanasema alivyoondoka Tadeo
Wawili tu wachezaji wa Simba ambao wamefanya hiyo kazi ya defensive midfielder.
Lwanga,
Tadeo Lwanga na Gerson Fraga Vieira.
yes, Brazil huyo mwamba mmoja alikuwa hatari sana.
Hawa ndio wachezaji wawili ambao Simba Sports walicheza kwenye viwango bora zaidi kwenye nafasi hiyo na wakafanya vizuri. Kwa Simba mpaka hapo wame struggle, wameleta Babacar Sarr, Kanuti, wakaleta Siunani, lakini wameshindwa kumpata huyo mtu.
Ndio. Na moja ya nafasi ambao wamehangaika sana kutafuta ingizo sahihi.
Bado hajapata mpaka leo.
Kwa hiyo kwa Miguel, endapo pochi ikiwa nene, kwa sababu sasa hivi bosses kaingia fronti.
Na hizo hakuna mtu anazijua. Hizo hakuna mtu anazijua. Huwezi kuikuta sehemu.
Pita.
Sasa umezipata wapi? Umekuta wapi hiyo amigo?
Hiyo mimi hapa nimeweka kabisa bwana Joshua Mutale. Na utana Miguel kwamba Aucho, kwa sababu sasa hivi kiukweli ukizungumzia kwenye ligi yetu ya Tanzania, jina ambalo linatajwa sana kwamba ana uwezo kukata umeme, ana uwezo wa kucheza timu ni Khalid Aucho.
Sasa hiyo tulia. Sasa hiyo Joshua Mutale. Hiyo. Na kwa sababu Khalid Aucho yupo kwenye timu ya Young Africa na ana performance kubwa na ana experience kubwa na ameprove tangu amefika hajawahi kushuka kiwango chake tangu amefika Young Africa.
Yes.
Lakini kuna viungo wengine wazuri. Ukienda pale Azam kuna mtu anaitwa Adolf Mtasingwa Bitegeko.
Hatari sana huyo mtu, hatari sana.
Anakata sana umeme pale chini. Ukienda pale Ihefu Football Club ambayo kwa sasa ni Singida Black Stars, wana mtu anaitwa Kevin Nashon. Wako naye pale.
Yule mwamba.
Ukienda pale Singida Fountain Gate wana mtu anaitwa Yusuf Kagoma.
Simba huyo.
Hawa ni watu ambao wanakata umeme kweli kweli. Lakini kwa sababu hapo katika madaraja ya huku watu wengi wameshazoea kuangalia mechi za Simba na Yanga, wanakaa katika eneo hilo tu.
Sawa. Turejee hapo kwenye uwezo wa huyo Miguel, lakini unamuona akijiunga na wekundu wa Msimbazi Simba?
Kitendo cha kumfuata maana yake wanamtamani. Unaweza kumtamani mtu lakini huna uwezo wa kumfikia.
Yaani kama posa vile.
Sasa ukipewa fungu lake ndio unasema tutaweza kweli.
Kwa sababu
Lakini kwa sasa hivi kama watakuwa willing Simba Sports kwa Miguel, wanaweza kumpata kiungo huyu, kwa sababu ni kijana ambaye kwanza hajafikia zile ego hii. Unajua kuna ile egoism za watu, hajafikia hiyo level, lakini target na focus ya Simba kama kawaida yao wanawaza mawinga.
Ndio.
Joshua Mutale amecheza na Simba kwenye michezo kadhaa. Wakati Simba Day unakumbuka alicheza kwenye na Power Dynamo.
Kawasumbua.
Joshua Mutale walisumbua sana, jezi nambari 7 mgongoni. Usihangaike sana na kurejesha, aliwasumbua sana
Na Zambia pia kawasumbua sana.
yule yule Joshua Mutale kwenye mechi za kufuzu kuelekea hatua makundi.
Ndio, sahihi.
Joshua Mutale ndio yule ambaye anawasumbua.
Aliwasha moto kweli kweli.
Kwa huyo ndo mchezaji ambaye mpaka sasa ulimi wa Simba uko hapa na utafuta mchezaji huyu.
Lakini ukimtazama Joshua Mutale ni mchezaji wa namna gani, na endapo atakuja kujiunga na Simba anakuja kusaidia nini? Simba ina Luis Jose Miquissone ambaye bado mkataba wake hujamalizika na anachukua mkwanja mrefu sana Simba.
Of course Simba wana target. Target yao ni kufanya vizuri. Wanafanyaje vizuri? Lazima wachezaji na wachezaji ambao wazuri. Na hapa kwenye usajili, unamwona Joshua Mutale amefanya vizuri wakiwa huko.
Yes.
Anaweza kaja Simba akawa ni wa kawaida. Inawezekana, ni football.
Kawaida. Na wanasema wengine kwa sometime unapata timu, yani fever ile ya kujiunga na timu kubwa.
Umenielewa? Ni ngumu kwa sababu anapocheza Power Dynamo hakuna pressure kama unayopata Simba na Yanga. Yaani Simba na Yanga ukikosea ni kosa.
Yaani akija kwenye Simba Day utambulishe tu akiona ile balaa.
Ni balaa. Unapata shida kwenye kufanya nini? Kwenye kuanza kungamua. Wachezaji wengi sana ambao wanacheza Tanzania si kwamba ni wabaya au waliosajiliwa sio kwamba ni wabaya, ila pressure inakuwa ni kubwa.
Ni wazuri. Kwa hiyo unataka kuniambia Luis Jose Miquissone hajaperform kwa sababu ya pressure Simba?
Hapana. Luis Miquissone wakati anatoka Simba alikuwa kwenye kiwango bora. Alipofika Al Ahly alikutana kuna watu bora zaidi yake.
Kwa akawa hapati nafasi ya kucheza. Sio peke yake, Walter Bwalya alitoka Nkana Red Devils, amewafunga Simba, kaenda Al Ahly, hakucheza, kaenda kwa mkopo.
Ndio.
Kwa hiyo unapoenda Simba kuta kuna daraja nyingine kubwa, unapaswa uongeze juhudi zako mara 100 ya kile ambacho kipo. Ikishindikana maana utakaa benchi. Ukikaa benchi utacheza. Usipocheza utakuwa unafanya mazoezi kwa kurelax.
Unapoteza nafasi.
Mwisho wa siku kitambi kimetoka. Utakuwa na performance nzuri.
Unakuwa kama Kalunduka.
Kwa mwisho wa siku kiwango chako hakiwezi kuwa kwenye daraja lile ambalo lipo siku zote.
Yes.
Kwa hiyo Miquissone uwezo wake ni daraja la Simba.
Sawa. Tuachane na Luis Miquissone. Nimalizie takwimu za Joshua Mutale. Ni mchezaji wa namna gani ambao Simba anakwenda kuwasaidia? Yaani mashabiki wa Simba wajue kabisa kwamba ili jembe.
Kwa mimi nikikutajia takwimu nitakuwa nakukosea. Kwa sababu gani? Mimi ni mchezaji, ni mtu ambaye siamini kwenye takwimu za mtu. Kwa sababu kuna mtu anaweza akawa anafunga mpira umekuja umedondoka amefunga.
Sasa. Amefunga ndio.
Mtu amekuja umedondoka amefunga, si ndio?
Maana hata Ikpe alikuwa na takwimu.
Mpaka leo alikuwa na takwimu. Usiende mbali. Paul Marijobe amekuja na takwimu nzuri sana Simba.
Vibaya mno.
Freddy Kouablan amekuja na takwimu nzuri sana Simba Sports, lakini mpaka leo mashabiki wa Simba wanakuambia sio striker kwa sababu alibeba takwimu.
Ndio.
Juzi alikuwa anahojiwa Jose Mourinho. Anasema yeye katika kitu ambacho hapendi kukisikia kwa wachambuzi ni kitu kinaitwa takwimu.
Takwimu.
Yaani hampimi mchezaji kwa takwimu kwa sababu takwimu inaweza ikaja tu. Lakini je, una mchango gani kwenye timu? Joshua Mutale ikiwa Simba atampata ataweza kuofa vitu vitatu.
Yes.
Hapa ndo sehemu ya msingi.
Sahihi.
Cha kwanza ni mtu mwenye kasi. Ana zile tunaita acceleration, ni mtelezi. Yaani mtelezi maana yake ni mtu ambaye ananyumbulika. Si ndio?
Ndio.
Anaweza kawaofa Simba hicho kitu. Ni mtu ambaye anaweza kukaa na mpira, ball carrier. Anaweza kamata mpira na akatembea nao vizuri tu. Hata watu wawili anaweza kawashinda uwezo wao nao. Joshua Mutale ni mchezaji ambaye anaweza kuliona lango. Sio mfungaji mzuri sana, lakini mchezaji ambaye anaweza kuliona lango vizuri. Anapenda kutokea kushoto sababu mguu wake mwenye nguvu ni mguu wa kulia.
Wa kulia.
Anatokea kushoto. Ni mzuri kwenye kufanya curving. Kwa hiyo anaweza kasaidia timu kuwavuta timu mpinzani kukaa upande mmoja, kumfanya marking yeye. Either fullback wa kulia na fullback na winga wa kulia wa timu pinzani kumfanyia marking zaidi na namba 6. Marking ukishakuwa na watu watatu. Hicho kitu nakifanya Kipre Junior pale Azam, hicho kitu nakifanya Jibril Sillah pale Azam na wachezaji wengine ambao wana uwezo wa kukamata mpira na kutembea nao. Si ndio? Sasa Joshua Mutale ni design ya wachezaji wa design hii. Kwa hiyo ikiwa akija Simba na kasi ambayo amekuwa nayo, anaweza kawasaidia Simba kufanya vizuri.
Sawa sawa.
Amezaliwa tarehe 14 2000 na Januari 14, 2002 kwenye vyeti.
Bado mtoto mdogo. Bado mtoto mdogo.
Ni mtoto mdogo kwenye, lakini kwenye uhalisia wachezaji wetu sisi tunawajua jinsi wanavyokuwa.
Kwenye vyeti.
Kwambia amezaliwa 2002, rudisha nyuma miaka mitatu minne nyuma utakuja unapata majibu sahihi. Lakini for now wakiwa Simba wakimpata Joshua Mutale ni mchezaji mzuri ambaye anaweza kaongeza kitu kwa sababu kwenye timu ukiwa na mchezaji ambaye anaweza kuleta chachu kwa mchezaji mwingine. Kwa mfano mimi na Kalunduka tunacheza namba 1. Najua kabisa Kalunduka ni the best kwenye kuweka mpira kifuani, kuweka chini na kutembea nao. Na mimi nitaanza kujifunza, mimi nianze kuweka kifuani na kutembea nao.
Na kutembea nao ili nipate nafasi. Sawa sawa.
Yes, ndio inakuwa hivyo kwenye football.
Sasa huo tulikuwa tunamzungumzia hapa Joshua Mutale na Miguel kwa upande wa timu ya wekundu wa Msimba Simba underline ya Bijo.